Tunamwona huyu Asaidi Rais Ibrahimu Sisi alikuwa akiipigania Palestine kuliko yoyote katika mataifa ya ulimwengu, lakini yeye alikuwa ni Shia min ali baiti Rasulillah, na wale Palestine wote ni masunni. Hakuangalia usunni wao, alikuwa anaangalia ukhuwatul iman, alikuwa anaangalia Uislamu wao, kwamba hawa wa Palestine ni masunni, mimi ni Shia, lakini ndugu zangu katika imani. Ndivyo alivyokuwa Ibrahimu Raisi, alikuwa akiwapigania, na hivyo ndivyo tunavyotakiwa tuwe. Lakini bil asafi shadid, adui amechukua nafasi, ametufarakanisha. Leo tumekuwa tunabughudhiana sisi kwa sisi, na hii itaendelea kuwatafuna Waislamu. Imetutafuna Syria, imetutafuna Iraq, imetutafuna Yaman na kila mahala tumetafunwa kwa sababu ya kubughudhiana kimadhahibu sisi kwa sisi, kutukanana ni jambo lisilofaa kabisa. Lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, mimi sira yangu ni hiyo, na Mzee Azim Dewji anajua kama mwenyekiti wetu wa bodi ya wadhamini ya jumuiya hii ya Maridhiano na Amani Tanzania, anajua kwamba mimi sistimu yangu ni kukataa takfir, kukataa kukufurishana. Mtume kaondoka hakuniachia usuni, Mtume kaondoka hakumwachia Sheikh Jalala ushia. Ni mambo yaliyokuja katika ijtihadat za wanazuoni na wasomi wetu. Ndio Sheikh Jalala akaamua awe Shia na mimi nimeendelea kuwa Sunni, na huyu alikuwa Sunni, lakini kakinaishwa na madhahib Jaafaria, amekuja na wengi walikuwa masuni wamekinaishwa, wamekwenda katika Jaafaria. Alafu ni vitu adi tu. Hata leo mimi naweza kuamua kutoka katika ushafi, nikasema mimi leo Maliki, nafuata mambo ya Maliki na kuwa Malikia. Naweza tu kuamua, si unakalili tu madhhabi. Kwani mimi nimezaliwa Shafi au Maliki au Hanafi? Ni jitihadati tu. Ukiona huyu mzee Maliki mimi simfahamu, mimi na katika hili nakwenda kwa Abu Hanifa. Na hayo mambo mbona yapo adi tu. Tunatoka hapa na madhehebu zetu tunakwenda Maka kule, tunakuta mambo ambayo yanatofautiana na madhehebu zetu, unaacha, unafuata msimamo ule wa madhehebu ya Ahlu Makka ili ufanye ibada zako sawa sawa. Unakufuru kwa hilo? Wala huwezi kukufuru, huwezi kukufuru. Ni mambo tu.